Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Mada ya leo ni mchango wa vyombo vya habari kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mada hii inawasilishwa na mkurugenzi wa TPTC Bwana Kenneth Simbaya. Karibuni.
Swala la majukumu ya waandishi wa habari limeelezwa vizuri sana, limeelezwa na mtendaji mkuu wa TCRA, limeelezwa na msemaji mkuu na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri naye ameligusia. Kwa hiyo huko sitarudi nyuma kwa interest ya muda, lakini nisisitize tu kwamba majukumu ya waandishi wa habari yanakuwa defined vizuri, moja kutokana na wanawajibika kwa nani, lakini pia wajibu wao ni nini kwenye jamii, na pia sheria zinawataka wafanye kazi kwa namna gani. Msemaji mkuu wa TCRA ametueleza kwamba sheria zinawataka waandishi wa habari kufanya kazi kwa kutoa fursa sawa bila kuegemea upande wowote. Hayo pia yalikuwepo kwenye utangulizi wangu. Sasa kwa sababu sehemu ya utangulizi imeshasemwa na sehemu kubwa sitakuwa na sababu ya kurudia, basi kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi uniruhusu tu niende moja kwa moja kwenye mafanikio. Katika kuripoti chaguzi zilizopita 2019 na 2020 yalikuwepo mafanikio. Tuanze na mafanikio, tutaangalia changamoto zilizojitokeza. Miongoni mwa mafanikio ni swala zima la ushiriki mzuri wa vyombo vya habari katika kuripoti uchaguzi. Vyombo vya habari vilishiriki vizuri sana. Sasa vilishiriki namna gani? Hilo tutaliona wakati tunakuja kuangalia kwenye changamoto, lakini tulichokiona ni kwamba waandishi wa habari wote walikuwa na hamasa kubwa sana ya kuripoti na waliweza kufanya hivyo kwa kuripoti. Sasa vyombo vya habari ni mdau muhimu sana kwenye masuala ya uchaguzi, kwa sababu ndio wanaokuwa na wajibu wa kutoa taarifa kutoka kwa wagombea ama vyama vya siasa na kuwapelekea wananchi ili wananchi sasa waweze kufanya maamuzi sahihi. Sasa wajibu huu ulitekelezwa namna gani tutaona huko mbele. Tunachoweza kusema ni kwamba vyombo vya habari kama secondary actor kwenye swala la uchaguzi vilitimiza wajibu huo. Primary actor kwenye masuala ya uchaguzi zinakuwa ni tume za uchaguzi kama vile INEC na ZEC, hao ni primary actor. Secondary actors ni wengine wale ambao wanakuja kuchangia ili uchaguzi uweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hamasa kubwa ilikuwepo kwenye kuripoti masuala ya uchaguzi. Lakini pia kulikuwepo na ushirikiano mzuri baina ya vyama vya siasa, tume ya uchaguzi na wanahabari. Kila baada ya uchaguzi tulikuwa tunapata press briefing, lakini wengine wanaongea na nani za habari. Kwa hiyo hilo nalo tuliona kwamba ni moja ya jambo zuri la kuliongelea, kwa sababu kama wasingeweza kufanya hivyo, vyombo vya habari visingeweza kupata content ya kuripoti. Vyombo vya habari vinafanya vizuri pale vinapopata mambo ya kuripoti. Kwa vyama vya siasa, tume ya uchaguzi, kutoa fursa ya waandishi kuhoji na kuuliza, tunadhani hilo lilikuwa ni ushirikiano mzuri. Lakini huko mbele tutaona kulikuwa na changamoto ya namna ya kuripoti, lakini tunatambua kwamba kulikuwepo na baadhi ya vyombo ambavyo viliripoti kwa kufuata misingi ya ama sheria inataka waripoti namna gani ama maadili yanawataka waripoti namna gani, tofauti na waandishi wengine ambao walilazimika pengine kubebwa na vyama vya siasa na hivyo kuwa na identity. Unajua, unapokwenda kuripoti jambo na ukabebwa na mwanasiasa, wazungu wanasema he who pays the piper calls for the tune, anayemlipa mpiga zumari huchagua wimbo. Sasa kama anayemlipa mpiga zumari huchagua wimbo na jamii inataka kusikia habari ambazo ni sawa sahihi, Kuna walakini, tutaona huko mbele pia tafiti iliyofanywa na Twaweza inaonyesha kabisa kwamba kuna mahali waandishi wenyewe wanakiri kwamba kuna rushwa, na rushwa hii inaweza kupelekea kuua stori ama kuandika stori kwa namna moja ama nyingine. Lakini tukiangalia kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya vyombo ambavyo viliwawezesha waandishi wao kwenda kuripoti na kufanya coverage za uchaguzi kwa support ya vyombo hivyo vya habari, na hivyo kuwawezesha kuripoti uchaguzi kwa uhuru zaidi. Lakini jambo jingine ambalo ni mafanikio ni utekelezaji wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 18 inasema kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa. Vyombo vya habari katika hili vilitekeleza, kwa sababu watu wanapotoa maoni ni vyombo vya habari ambavyo vinachukua yale maoni na kuyapeleka kwa wengine. Tuseme kwa mfano, kuna watu ambao hawakuweza kwenda kufika kwenye mikutano ya hadhara, walibaki nyumbani, lakini kupitia vyombo vya habari waliweza kushiriki mchakato mzima wa uchaguzi. Hilo nalo ni jambo ambalo tunadhani lilikuwa ni jambo zuri. Ibara ya 21 inasema kila raia anayo haki na uhuru wa kushiriki kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi juu ya mambo yanayomhusu yeye, maisha yake au yanayohusu taifa. Sasa uchaguzi ni kitu kikubwa sana. Vyombo vya habari viliwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato kama huo. Kwa tunadhani hili nalo ni jambo ambalo yalikuwa ni mafanikio tukiangalia uchaguzi uliopita. Sasa kama nilivyosema, zilikuwepo changamoto. Miongoni mwa changamoto hizo, bwana, teknolojia yako inanivurugia mambo huko. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na vyombo vya habari kuegemea kwa baadhi ya wagombea ama baadhi ya vyama vya siasa. Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu pale ambapo chombo cha habari kinaegemea upande mmoja, manake moja kinakiuka code of ethics za kiuandishi wa habari, lakini pia kuna uwezekano mkubwa baadhi ya mambo ambayo wananchi wangepaswa kujua yasiandikwe. Tunadhani kwamba hiyo changamoto ilileta shida na haikupaswa kuwa hivyo. Lakini jambo jingine ambalo tuliona kama ni changamoto ni sauti za wananchi kutopewa nafasi. Na ni nyingi sana. Uandishi mwingi ulikuwa unatokana na matukio. Kuna mkutano wa hadhara, basi watu wanakwenda wanaripoti, amesema, amesema, lakini wananchi hawakupewa nafasi kubwa ukilinganisha na namna ambavyo wagombea walikuwa wamepewa nafasi. Ni vyombo vichache sana ambavyo ndivyo vilikuwa na ajenda vikaenda kuiverify kutoka vikaanzisha namna ambavyo wataripoti. Sasa ikiwa uandishi kama tuliripoti kwa kuripoti matukio ya mikutano ya hadhara zaidi na wanachosema wagombea ama vyama kwenye majukwaa, uwezekano mkubwa sana wa kutoripoti mambo yenye maslahi kwa umma, mambo yenye maslahi kwa umma yasingeweza kupata nafasi. Jambo jingine ambalo lilikuwa ni changamoto ni namna ambavyo wagombea ama nafasi za wanawake hazikuonekana sana. Nafasi za wanawake hazikuonekana sana, na hili kwa kiwango kikubwa tunadhani kwamba media iliwaangusha sana wanawake. Na hata kwenye tafiti ambazo tumefanya juzi juzi hapa zinaonyesha kwamba media imewaangusha wanawake sana hapa nchini. Kwa hiyo kwa sababu tumekutana hapa kujadili na kuona namna gani tunaboresha, tunakwenda vizuri mbele, ni vizuri media house na waandishi wenyewe kwa ujumla tukaona namna ambavyo tunarekebisha hii hali. Swala la uandishi kuzingatia matukio badala ya ishu za muhimu kwenye jamii nimelielezea, nalo lilikuwa ni changamoto.
Lakini pia hapakuwa na matumizi ya vyanzo vingi vya habari. Chombo cha habari au mwandishi anapoandika stori yake, kwa kadri anavyokuwa na vyanzo vingi ndipo anapoifanya stori yake kuwa bora zaidi. Lakini kulikuwa na changamoto hii ya kutotumia vyanzo vingi vya habari. Sasa karibu namaliza, wala usijali, nitaongea. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya kutotumia vyanzo vingi vingi vya habari. Lakini pia ilikuwepo changamoto ambayo vyombo vingi ama waandishi wengi walikuwa wanafanya ile tunaita self censorship, wanajidhibiti wenyewe, hili niandike ama hili nisiandike. Sasa self censorship inatokana na nini? Moja ni mazingira ya kisiasa ambayo nchi ilikuwa inapita ama waandishi walikuwa wanapitia kwa wakati huo. Tumesikia wenyewe tu hapa kutoka kwa mgeni rasmi kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alianza kuvifungulia baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwa vimefungiwa. Sasa katika mazingira ya kufungia vyombo, vile vyombo ambavyo vinabaki vinafanya kazi kwa wasiwasi sana, na waandishi wenyewe wanafanya kazi kwa wasiwasi sana. Kwa hiyo self censorship ilitokana na mazingira ya kisiasa ambayo yalikuwepo. Kuna baadhi ya vyombo vingi sana vilikuwa vimefungiwa, tutaviona huko mbele. Lakini sasa hii kuchanganya na changamoto zingine kama changamoto za kiuchumi kwa waandishi wa habari. Tunamshukuru Rais alitengeneza tume ambayo ilikuwa inaongozwa na ndugu yangu Tido Mhando, kafanya utafiti wa hali ya uchumi wa vyombo vya habari na waandishi wa habari na amekuja na mapendekezo. Haya yote ni kwa lengo la kuboresha, lakini huko nyuma kabla hatujafikia huko, ili swala lilikuwa ni changamoto, liliweza pia kupelekea waandishi kujidhibiti wenyewe. Mahala ambapo mwandishi anamtegemea source ndiye ampe fedha ama ampe lift ya kwenda kufanya coverage ya mkutano ni shida kidogo, kwa sababu uandishi utakaokuwa unafanyika hapo ni uandishi wa kuhakikisha kwamba unalinda mahusiano, sio kwa kuzingatia maslahi ya umma. Kwa uandishi wa namna hiyo unaweza kuipeleka nchi mahali pabaya, kwa sababu ajenda zinazoandikwa hazitakuwa ajenda za nchi, zitakuwa ni matakwa ya wale wanaotoa fedha na ni hatari kwa nchi. In fact, it's putting the country at ransom. Kwa hiyo ni swala ambalo pia lilipelekea waandishi kuanza kujidhibiti. Hii nikiandika itakuwaje? Huyu ni rafiki yangu, nikiandika hivi itakuwaje? Kwa hiyo huko nako ni kujidhibiti, ukiachilia mbali masuala mengine, ukichanganya na masuala ya kisiasa. Swala la uweledi ama professionalism nalo lilichangia sana kutokuwa na reportage nzuri wakati wa uchaguzi zilizopita. Kwenye utafiti ambao umefanyika na Twaweza kwa kushirikiana na MISATAN, TAMWA, Jamii Forum na UTPC, nilielezea swala la rushwa. Waandishi wanatambua kabisa kwamba kwenye tasnia ya habari kuna rushwa. Asilimia 86 wanatambua kwamba kwenye sekta kuna rushwa. Asilimia 36 wanasema imetapakaa sana. Kwa hiyo ukija kwenye takwimu, asilimia 55 wanasema wanatambua rushwa ambayo payment for publishing a story, unalipwa ili kutoa story. Asilimia 53 wanakiri kwamba unalipwa kwa kutoandika story. Sasa kama unalipwa kwa kuandika, maana yake utaandika story kwa namna yule anayekulipa anavyotaka hiyo story iandikwe. Inaweza isiwe kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya mtu yule anayekulipa fedha. Sasa katika nyakati za uchaguzi, na tunajua kabisa uchaguzi ni fursa ambayo kwa kweli ni muhimu sana katika kukuza demokrasia, kuleta maendeleo ya nchi na kadhalika na kadhalika. Mtu mwenye fedha ndiye atakayeweza sasa ajenda yake kupita. Sasa ajenda hiyo inaweza ikawa isiwe na maslahi kwa umma, lakini itapita kwa sababu ana uwezo wa kuwalipa waandishi. Lakini upande mwingine mbaya ni kwamba kama asilimia 53 wanakiri kwamba rushwa inazuia stori zisiandikwe, manake zile stori ambazo wananchi walipaswa kuzisikia ili waweze kufanya uamuzi sahihi katika kufanya maamuzi wanapochagua, hawakuzipata hizo stori kwa sababu ziliuawa, hazikuandikwa. Na kama stori hazikuandikwa, kile kilichoandikwa is obvious hakikuwa kitu sahihi. Sasa ili wananchi waweze kufanya informed decision, ni lazima wapate taarifa ambazo ni sahihi, kama ambavyo wasemaji wengine waliotangulia wamesema. So hizi ndio changamoto ambazo kwa kweli zilijitokeza kwenye uchaguzi uliopita.
Lakini changamoto nyingine ni hali ya kujidhibiti nimeelezea, na hali ambayo kufungiwa fungiwa vyombo vya habari ambayo nimeelezea pia. Kutokana na hali hiyo nchi yetu ilishuka sana kwenye index ya press freedom mpaka kufikia nafasi ya 124. Lakini tunamshukuru Mungu baada ya kuanza kujenga mazingira wezeshi ya kukutana namna hii, Mheshimiwa Waziri, na kujadili na kukubaliana na kusema wapi tuboreshe ili kujenga mazingira wezeshi, mwaka huu nchi yetu imepanda kutoka nafasi ya 124 mpaka kuwa ya 97 katika nchi 180. Hili ni jambo ambalo kwa kweli kama serikali na wadau wa sekta ya habari tunapaswa kuwa tunakutana kutana namna hii, kwa sababu mahali popote ambapo watu wanakutana na kujadili changamoto zao, uwezekano wa kuleta maboresho ni mkubwa sana. Wazungu wanasema what gets measured gets improved. Kwa hiyo na sisi kama tunakutana kureflect, kujadili wapi tunakwama na kwa nini tunakwama, tufanye nini kujinasua, siku si chache kama ambavyo tumeona mikutano michache ya engagement na serikali na wadau wa habari imeitoa nchi yetu kutoka nafasi ya 124 mpaka nafasi ya 97 kwa mikutano michache tu ya mwaka jana, sio mwaka juzi. What more tukiendelea kufanya namna hii? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeshajua what works and what doesn't work katika kuboresha sekta ya habari hapa nchini. What works ni kukutana na wadau wenyewe na kujadili tufanye nini, kwa sababu the person who knows the job is the person who is doing the job. Kwa hiyo wadau wa habari na sekta ya habari yenyewe wanajua. Kwa tunapokutana namna hii, tuna uhakika mkubwa sana kwamba tutaboresha mazingira kama ambavyo Mheshimiwa Waziri umesema, one of your commitment ni kufanya revolutions katika sekta ya habari ili angalau mazingira yawe wezeshi, vyombo vya habari viweze kufanya kazi kwa uhuru. One of the magic ni hivi kukutana na kujadiliana. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Makofi kidogo kwa Mheshimiwa Waziri jamani. Asante sana. Kwa hiyo changamoto nyingine ni vyombo vya habari vinaona kabisa kwamba havina uhuru. Havina uhuru kutokana na mazingira yaliyokuwepo, mazingira ambayo tumeona yameanza kufunguka. Sasa tuna mapendekezo. Tuna mapendekezo ambayo tunadhani yakiweza kufanyiwa kazi basi yatasaidia sana kutatua hizi changamoto. Pendekezo la kwanza ni kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari wanahitaji kufanya kazi zao kwa uhuru pasipo vikwazo wala kuingiliwa. Hilo ni pendekezo namba moja, kwa sababu kama wanafanya kazi kwa uhuru na kwa weledi, maana yake watahabarisha umma kwa mambo sahihi, wakati sahihi na kwa namna iliyo sahihi. Lakini kama kuna mambo ambayo yanaingilia yanakuja kuwaondosha kwenye laini ya weledi, ama wanazuiliwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na sheria au mazingira yaliyopo, uwezekano mkubwa wa kufanya kazi kwa weledi ni mdogo. Na kama waandishi hawafanyi kazi kwa weledi, maana yake taifa linalishwa habari ambazo sio sahihi. Kwa hiyo hilo ni pendekezo letu namba moja. Pendekezo namba mbili ni vyombo vya habari na waandishi wa habari, vyombo vya habari na waandishi wa habari, vyombo vya serikali, vyama vya siasa binafsi waendelee kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi. Lengo la pendekezo hili, ukiona vyombo ambavyo kwa kweli viliegemea sana upande mmoja, Mheshimiwa Waziri, ni vyombo vya serikali. Sasa vyombo vya serikali hivi vinaendeshwa na kodi za wananchi, na wananchi kuna matarajio, wanatarajia kuviona hivi vyombo vikifanya kazi kwa namna moja. Kama tulivyosema, uandishi ni taaluma, kama vile ambavyo kuna udaktari. Daktari anapokutibu hata huwezi kujua huyu ni wa chama gani, kwa sababu anafuata misingi ya kazi yake. Na kwa sababu uandishi wa habari nao ni taaluma na unaongozwa na miiko fulani, tunadhani mwandishi awe serikalini awe kwenye chama cha siasa anao wajibu kwanza kuongozwa na miiko ya kazi yake. Haya mambo ya kuandika story huku ukiongozwa na ideology yameipeleka tasnia mahali pabaya sana. Tafiti ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba public trust kwenye media imeshuka. Kwa nini public trust imeshuka? Imeshuka kwa sababu wananchi ambao ndio tunaowapa habari wanaona kabisa kwamba vyombo hivi sasa vimeacha kuandika habari zao, zinaandika habari ambazo pengine hazigusi hata maisha yao. Mambo mengi yanafanyika huko, Mheshimiwa Waziri umesema hapa, Badala kuyaripoti hayo na namna ambavyo yanakwenda kubadilisha maisha. Kama zahanati zinajengwa, manake tunatarajia kwamba vifo vya kina mama na watoto vitapungua. These are the issues ambazo jamii ingependa kusikia badala ya kusikia issues za wanasiasa. Tunajua nchi, wanasiasa ndio mnaendesha nchi, lakini kuna mambo ambayo yanawagusa direct wananchi ambayo jamii wangependa kusikia. Sasa kutokana na hayo trust imeshuka, na kama trust imeshuka, ili kuipandisha hii trust ni lazima sasa vyombo, waandishi wa habari waanze kuandika mambo wanayoyaishi wananchi na jitihada zinazofanyika kuwakwamua kwenye changamoto ambazo wanazipitia. Mheshimiwa Waziri, jambo jingine, mapendekezo yetu mengine ni waandishi wa habari au chombo cha habari kisibaguliwe kwa misingi ya kidini au kisiasa kwa mtazamo hasi wa kufikiriwa kuwa kinasaidia chama fulani au mgombea fulani. Kuna nyakati ambapo ukiripoti habari za chama fulani kwa mfululizo, ukataka sasa kuhamia kwenda kuripoti na kwenye chama kingine, uko hatarini kupigwa ama kufukuzwa. Sasa tunadhani kwamba haya mazingira sio mazuri. Tunashukuru kwamba tumeshaanza majadiliano na jeshi la polisi namna ya kuongeza usalama kwenye nyakati kama hizi. Nadhani ni mada itakuja watalizungumzia wahusika zaidi, lakini tunadhani kwamba jamii itambue kwamba waandishi wa habari wanaongozwa na misingi na tuwasaidie waandishi kuifuata hiyo misingi ili sasa waweze kuripoti equally. Leo wameripoti huku na kesho waweze kuripoti mahali kwingine pia, kwa sababu tukishawaweka identity hawa waandishi ama waandishi wenyewe tukija identify na identity ya ideology fulani, inakuwa ni vigumu sana kuandika habari kwa weredi ama in a professional way. Tumeona mwandishi anaweza kwenda mahali akapiga picha upande mmoja alafu akairusha, kumbe pengine uhalisia sio ule. Hii inasukumwa na influence ya ideology inayomuongoza. Kwa hiyo tunadhani kufanya hivyo si sahihi sana. Kwa hiyo pendekezo jingine la nne, waandishi wa habari waheshimiwe wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao na uhariri wa taarifa kwa misingi ile ile inayobainishwa katika katiba ya nchi, uhuru wa uhariri na kutoa habari. Pendekezo jingine ni mamlaka za serikali zinazosimamia tasnia ya habari kukutana mara kwa mara na wadau wa tasnia ya habari kama ambavyo tumekutana sasa. Hili ni jambo jema, kwa vitu kama hivi viendelee. Sio lazima iwe ni initiative ya serikali, inaweza ikawa ni initiative ya MISA, inaweza ikawa ni initiative ya UTPC au KORI na kadhalika. Tuendelee kukutana na Mheshimiwa Waziri umesema tarehe 21 tutakuwa tunakutana na sisi. Initiative kama hizi zina they are noticed, watu wana notice na kuweza kuona kwamba kweli kuna tofauti ilivyokuwa kabla hatujaanza initiative kama hizi na sasa. Na kila tunapoingia kwenye kukutana kwa namna hii, watu wanatoka ni wapya, hawezi kutoka vile vile ambavyo waliingia. Kwa hiyo haya mambo tuyaendeleze, ni pendekezo lipo hapo. Pendekezo nyingine ni ili kuboresha utendaji wa vyombo vya habari vya utangazaji wa umma, wasimamizi wa vyombo vya habari vya utangazaji Tanzania bara na Zanzibar wanapaswa kuvisimamia karibu vyombo vya habari vya utangazaji vinavyomilikiwa na serikali kama ambavyo wanavisimamia vyombo vingine ili kuhakikisha kwamba vinatimiza wajibu wao wa kisheria na kitaaluma nyakati za uchaguzi. Katika kuvisimamia hivi vyombo, tukiona labda hata kama ni chombo cha serikali kinaegemea upande mmoja, tuwakumbushe. Wakati fulani tunahitaji kukumbushana tu, kama vile ambavyo tunavisimamia vyombo binafsi, hata vyombo vya serikali visimamiwe hivyo hivyo, ili sasa vyote viweze kufanya kazi kwa kuongozwa na miko na taratibu za waandishi wa habari. Kuhusiana na kuongezeka ubora wa kuripoti, tumeeleza hilo vizuri kabisa. Kuna jambo jingine Mheshimiwa Waziri, ambayo ni silent pandemic, hatujalitambua. It's a silent pandemic. Ni swala zima la msongo, mental health kwa waandishi wa habari. Hili swala limepuuzwa sana, swala la mental health kwa waandishi. Kazi za waandishi wa habari zinawapitisha waandishi kwenye mazingira magumu sana, kiasi kwamba mtu anarudi nyumbani amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Kwa mfano, tuchukulie vyombo vilipofungiwa. Wale waliofungiwa walikuwa kwenye mawazo gani? Wengine walikopa benki, mishahara hakuna. Manake ili waweze kuendelea kulipa mishahara, vyombo hivi lazima vifanye kazi. Mwandishi anaripoti ajali, watu wame nini. Kuna issue nzima ya mental health ambayo for quite long time imekuwa neglected. Tunadhani hili nalo litizamwe, kwa sababu tunaamini kwamba likitizamwa litakuwa linasaidia sasa hawa waandishi wa habari kurudi kwenye hali yao. Unajua, without peace of mind huwezi kuwa productive, huwezi kutoa kazi ya weredi. Kwa tunadhani hili nalo litizamwe, swala la mental health, na tunaamini kwamba janga hili limezidisha janga hili na Tuseme waandishi wa habari wengi wanakabiliwa na mgogoro wa afya ya akili, huku uchovu wa kazi, wasiwasi, unyongevu na post trauma stress disorder au msongo wa mawazo baada ya tukio au mshtuko zikifikiwa kiwango cha juu zaidi. Janga hili limezidisha tatizo hili na kusababisha kuongezeka kwa likizo za ugonjwa. Mabosi wanajua huyu anaomba leo hajaja kazini nini na nini. Haya yote yanatokana na kukimbia taaluma, wengine wanakimbia taaluma na kupungua kwa vijana wanaotaka kujiunga na uandishi wa habari. Sasa sisi kama UTPC tayari tumeshaanza kutoa haya mafunzo ya psychosocial support kwa waandishi wanaopitia changamoto mbalimbali na tumeona faida kubwa sana. Kuna mwandishi mmoja alituma message kupitia one of our press club kwamba anataka kujinyonga. Sasa mara moja tukamtafutia intervention, tukampitisha. Wako wengi sasa wa namna hiyo. Mwingine unaona tu kazi yake ubora unashuka. Hiyo yote inatokana na psychosocial issues, mental health issues. Na ukiangalia, Mheshimiwa Waziri, pengine si kwa waandishi tu, lakini kwa sababu bado tunazungumza kwa wadau wa habari, kama nchi hii swala la mental health nalo tuliangalie vizuri, lakini kwa sababu tunajifocus kwenye swala la sekta ya habari na kwa sababu waandishi wa habari ili wafanye kazi vizuri lazima wawe vizuri kichwani, tuanze na waandishi wa habari. Tunaamini kwamba tukiweza kufanya hivi tutasaidia sana kuwafanya waandishi wa habari waweze kufanya kazi zao kwa weledi na kutoa kazi zenye ubora zaidi. Slide nyingi mheshimiwa, ninakumbushwa muda hapa. Kwa hiyo tuishie hapo. Taarifa hizi sisi tumezipata kwa kuchakata taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano, kwenye andiko lao la ubora wa maudhui ya vyombo vya habari Tanzania, vyombo vya habari na uchaguzi mkuu wa 2020, lakini pia kupitia sauti za waandishi, tafiti ambayo ilifanywa na Twaweza. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha Kwa Maslahi ya Taifa kikijikita kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wajibu wa vyombo vya habari kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa niaba ya producer, cameraman na editor wa kipindi hiki Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.